Furaha sana. Nina furaha sana. Ninamshukuru Mungu sana alikonitoa ni mbali. Nakumbuka kipindi Boke au kwa jina lingine anaitwa Beatrice. Nilipotoka safari yangu huko kazini kwangu Singida, nikafika Jiwe Kuu. Nilipotokea kazini kwangu kwa Singida, nikakutana na kwanza mama alianza. Akasema mwanangu nenda kanisani. Mimi nikamwambia mama yeye nenda tu, nendeni kasali. Kasalini tu mimi nitakuja niwakute tu mbeleni. Mama akatwa ananiambia hivyo, akasema mwanangu nisikilize, hata kama ulishapitia magumu, nenda kanisani. Nikamwambia mama mimi siwezi. Nikifikiria mimi mwenyewe moyoni jinsi nilivyo tu nasema, hapa lazima nimkatalie mama. Kamkatalia mama, moyo kanituma ngoja niende nikamsalimie rafiki yangu Beatrice. Nilipofika pale kwao akaniambia mimi Neema, Mungu kaniokoa sana. Kwanza sasa hivi mimi nimeshaokoka. Nikacheka. Nikamwambia kwa sasa hivi umeshaokoka? Na unamtukuza Bwana Yesu. Haya, mimi nipo tu nitakuja. Akaniambia Neema mdogo wangu, nenda, yani usijali ulikopitia, Mungu atakutoa hizo shida ulizonazo. Kaambia mimi Boke sana naanzaje kwenda pale? We twende. Akanilazimisha siku hiyo kweli, twende twende. Nikasema ngoja nijaribu kwenda nyumbani. Sina nguo. Kiukweli mimi nilikuwa sina hata nguo zile ndefu za kuja kanisani. Nikiangalia kwenye begi langu lote ni suruali zimejaa zote, suruali, visketi vifupi. Nikafika pale nyumbani nikajiuliza, nina dera moja tu. Nikasema hapa sasa ngoja niingie kwenye begi la mama niangalie nguo. Roho ikanituma hamna. Nikachukua lile lile dera langu nikavaa. Boke akasema, Boke alikuwa ameshanipa namba yake. Akaniambiaje, we nipigie simu we twende. Nikajifikiria kujua sasa huku kubwa atanionaje mimi? Hiyo unaona nisipiaga mimi yani. Nikafikiria kweli. Nikasema haijalishi vyovyote, acha tu niende leo. Nikateremka nikafika hapa hivi. Kufika pale mimi nikaa naogopa. Nikaangalia tu mimi mwenyewe jinsi nilivyo, nikajifikiria. Nikasema mbona nimeshatenda mengi sana. Kila nikitaka kukanyaga pale roho inakataa. Boke akarudi akanivuta. Akasema we twende, umeshafika. Nikasema hata umeshasema huyo baba ni nabii, we Boke wewe. Kama hata niumbua mimi. Akaniambiaje we twende, haijalishi Neema ndo ataenda kukomboa. Nikasema huyo baba sana anaona. Anaona kila kitu, mimi ataniona mimi Boke.
Mimi ni kuhani jamani. Tuendelee.
Akasema, nikamuuliza huyo kuhani, sasa ataniona Boke mimi? Akasema we twende. Kwanza si watanishangaa mimi humo kanisani. Akasema twende, nikasema haya. Nikakanyaga nikafika humo. Nilipofika nikaa natetemeka sana. Natetemeka namwangalia huyu kuhani, nikasema ye Mungu wangu, naomba asije akaniangalia mimi. Naomba asije akaniangalia. Naomba asije akaniangalia. Basi ibada ilivyoanza, alivyokuwa tu anahubiri mimi natetemeka. Natetemeka, yani nasikia roho, yani ile roho yani inanituma niondoke humu. Lakini nikasema hapa nakaza hivyo hivyo. Namwambia Boke mimi natamani kutoka nje. Natoka nje naona mashemasi wananifuata. Namwambia nasikia joto, yani nilikuwa nasikia kama vitu vinaniunguza.
Mashemasi watu wakitoka muwafate huko.
Watu wananifuata. Kaka mmoja shemasi aliniambia dada ingia ndani. Nikasema mimi nasikia joto, nasikia ni joto humo ndani. Kasema wewe ingia hivyo hivyo baba, mkuhani akihubiri itakiwa mtu akae nje. Nikasema sawa. Nikaingia, kaomba kaomba. Nikasema moyoni, yani huyu baba hataniita wala nini, atakuja tu moja kwa moja. Na ndio hivyo ilivyokuwa, akaja moja kwa moja wala kuniita mbele. Alivyoombea wengine tu akaja. Na maana nilisema tu yani mimi hapa kwanza, mimi ngoja tu nimsubiri, hataniita. Yeye mwenyewe atakuwa ameisha niona. Na aliniona kweli, baba aliniombea nikaanguka na nikatoka nikaenda nyumbani.
Ameolewa hajamaliza mwezi.
Na tuliagizwa.
Mmeagizwa. Kwa mmeachanisha ndoa yake.
Ndio.
Tayari. Mwezi mmoja ameachika.
Miaka alishaoa tayari na ana mtoto mwingine.
Oh. Mume wake ameshaoa na ana mtoto mwingine. Na huyu alimuoa mwezi mmoja tu amemwacha.
Alioa mke wa mtu.
Aha.
Neema hataolewa, hataki.
Hataki? Mmetumwa na nani? Nani aliyewatuma? Nani aliyewatuma?
Tumetumwa na mkuu wetu.
Na mkuu wenu. Mimi niliwaona na mlijua nitawakamata.
Tumetumwa na mkuu wetu.
Mmetumwa na mkuu wenu. Mkuu wenu yuko wapi? Yuko kwenye kisiwa gani?
Yuko Zanzibar.
Najua Zanzibar. Mimi ndio nikasema kisiwa gani? Najua ni Zanzibar.
Yuko Zanzibar.
Yuko Zanzibar. Mnashindana. Tumeni nguvu.
Hatutoki.
Niwamalize.
Hatutoki.
Niwamalize.
Tumalize.
Eh?
Hatumalize.
Eh?
Wewe ni nani?
Eh?
Wote walishashindwa.
Eh?
Wote walishinda, wewe ni nani?
Wote walishindwa.
Wote walishinda, wewe ni nani?
Watumishi walishindwa.
Wewe ni nani?
Eh?
Watumishi walishindwa na wachawi.
Walishindwa.
Alishaenda kuoga madawa lakini bado hatutomwacha kama.
Eh. Eh.
Alishaoga madawa rudiana mume wake lakini ndiyo hakuna.
Alioga madawa. Akapakwa madawa.
Kuna hatutamwacha sisi.
Hamtamwacha.
Hatutamwacha.
Hamtamwacha.
Hatutamwacha kama tulivyoagizwa.
Sasa mmefika kwenye nguvu kubwa.
Hatumwache.
Kwenye nguvu kubwa. Mmefika kwenye nguvu kubwa.
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Eh?
Hakuna, atoke.
Eh?
Atoke mtu hapa.
Atoke mtu hapa. Eh? Nakata hiyo mikono. Nakata hiyo mikono.
Hapana.
Naikata hiyo mikono. Yes, na huo mwingine. Na huo mwingine. Namaliza. Namaliza. Mtoke na kwenye kiuno. Toke kwenye kiuno.
Nilipofika nyumbani roho nyingine ananiambia mimi sikanyagi kanisani. Nilipokanyaga jiwe kubwa nikakutana na kaka mmoja. Akaniambia, wewe mbona umeshakuwa mzuri hivi piskali? Nikamwambia, akaniambia jau ni piskali ya kuha ya nani? Ya kifaru ni. Akaniambia hivyo. Nikamwambia hujakosea, ndio mimi ni piskali ya kifaru. Akaniambia maana nasikia jiwe kubwa nzima piskali zote.
Watoto wangu wote watakuwa pisikali.
Amen, amen. Wadada wote wamehamia kwa kifaru. Nikamwambia mimi sasa hivi nimeshaamua tu kuokoka. Mimi sitaki tu mambo mengi. Akasema wewe kabisa. Nikamwambia mimi. Akasema wewe, ngoja tuone. Nikamwambia yani mimi mwenyewe mimi nimeshaokoka kabisa. Wewe jinsi ulivyo hivyo mrembo hivyo kaokoke kanisa. Nikamwambia hivi hautaamini kwani wazuri ndio hawakanyagi kanisani. Akasema haya, mimi nasubiri. Sasa nikakaa narudi, niende kanisani au nisiende? Mamangu ananiambia mwanangu, kanyaga, mlilie Mungu. Mlilie Mungu atakupa unachokitaka, atakupa Mungu. Mwanangu nenda. Nikasikiliza yale mama alivyoniambia. Nikasema Jumapili nilikuwa sitaki kuja, nimelala kabisa. Maana nimeenda huko wakaniambia ninakutana marafiki zangu wote wananipigia simu, wewe njoo huku Singida twende kazini kwetu. Njoo kama una nauli hivyo. Sasa nikafikiria niende nisiende. Mama akaja. Neema nyanyuka uje twende kanisani. Sitaki kuona huyu mtu ndani. Nyanyuka uje twende kanisani. Ambia mama mimi sijisikii tu, wewe nenda, sina sadaka. Nimesema nyanyuka mwanangu twende kanisani. Nyanyuka. Nikaamka nikaoga nikaja huko kanisani. Nikaja nikaomba nikatoka. Nilipotoka mchungaji akasema kwamba hivi atakuwepo tuonane ilikuwa Jumatano. Ambayo ilikuwa Jumatano tukaonana. Ikabidi niliwahi kweli saa 8 nikakutana mama kuhani. Nikaona tu ananionyesha tabasamu na mimi nacheka tu nasema ee Mungu asante kwa huyu mama kunionyesha tabasamu. Kwa jinsi tu nilivyo mimi mwenyewe mpaka nilikuwa najiogopa, yani mimi mwenyewe dhambi nilizonazo nilikuwa najua mama kuhani hata nichekea, labda hata yeye mwenyewe ananiona tu dhambi nilizonazo hata nichekea.
Jamani, Yesu anabadilisha.
Lakini amen, amen. Lakini nilipofika tu mama kuhani akaniita, Neema karibu, umewahi leo? Nimewahi. Akanionyesha tabasamu nikajisikia vizuri sana. Nikaenda kuonana na kuhani. Nikasema hapa sasa inabidi nijitoe moja kwa moja. Nikasema nitaenda kusema kila kitu kwa baba linalokuwa na liwe, kama nitaaibika acha niaibike. Nilipoenda kusema nikasema kila kitu. Nikasema kila kitu, nikamwomba baba samahani, nikamwomba naomba uniombee msamaha kwa Mungu. Akaniombea kwa Mungu, maana nilikuwa sina amani, natembea muda wote nasema nina dhambi. Nikiangalia tu mimi mwenyewe nilivyo. Aliponiombea pale akasema naomba siku 3 nenda na wewe. Nilipotoka pale nikasema ninaenda kufunga. Nikamfuata huyu dada, nikamwambia mimi sasa hivi nataka niende, akanipa maelekezo, kitaka hivi funga hivi na hivi. Nikawa nimeanza kufunga kuanzia siku ile. Nikafunga na vunja roho za uzinzi, nikafunga na vunja roho za tamaa, za kutamani tamani wanaume, za kutamani tamani wanaume ambao sio wa kwangu, wame za watu. Nikafunga hiyo roho. Jana nilikuwa kwa mamangu mkubwa. Nilikuwa kwa mamangu mkubwa.
Tulikuwa tunaomba sana na dada yangu Teddy. Kwa naomba naye sana, nashirikiana naye. Namwambia Teddy, mimi nimetoka mbali sana. Kuna vitu vinanifuatilia. Napigiwa simu na rafiki yangu jana. Ampigia, uko wapi Neema? Nikamwambia niko naangalia mahubiri. Uko wapi? Naangalia mahubiri. Akaambia kwa hiyo hauji huku kazini? Nikamwambia hamna, mimi huko sasa hivi mimi siji. Akasema haya kama hauji. Jakaa sawa tena. Nakutana na message. Neema uko wapi? Nikamwambia nani? Akaniambia naitwa Juma. Juma wa wapi? Juma wa Kitangiri. Nikamwambia mimi Juma sikujui. Akakata simu akasema, akapiga tena. Nipo jio kubwa, njoo basi tuongee. Nikamwambia wewe sikujui kaka. Nikakaa tena kidogo. Ikapiga tena simu nyingine. Akaniambia kwamba Neema, naomba nikutoe out. Labda ulitaka, labda sema hela yoyote, mimi nataka nikutoe out. Nikamwambiaje mimi kwanza sipo, niko busy sana. Unasemaje uko busy? Wewe sema hela yoyote, mimi nakutoa out, tutoke huku tulipo, twende nikupeleke huko mbali. Nikasema sitaki. Nikamblock hapo hapo, nikablock kila mmoja alionipigia. Nikasema Mungu, nahitaji nisonge mbele, sihitaji. Nahitaji unipe mume wangu wa peke yangu, sihitaji mume wa mtu, sihitaji mume wa nani, nahitaji nisonge. Kiukweli sasa hivi ile roho ya tamaa imenitoka, roho ya uzinzi sina, na nazidi kubadilika. Nilikuwa natoka kule kwa mama
Oh, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Amen, amen. Toka kwa mama mkubwa naelekea nyumbani. Nimetoka tu kunawa uso, kakutana yule mama kaniambia, binti wewe ni mzuri, umependeza sana. Nikajiangalia nikasema huyu mama nimependeza na nini ndo nimeamka sasa hivi. Nikasema Yesu unazidi kunitofautisha mbele za watu. Amen, amen, amen. Unazidi kunitofautisha mbele za watu. Hivyo wadada wenzangu, nawaomba wasichana wenzangu, najua ni wazuri sana mkitembea kila sehemu watu wanawaangalia. Naomba mbadilike kama mmeamua kubadilika. Naomba mbadilike, tumtumikie Yesu. Kama mume utapata. Amen, amen.
Piga injili wape, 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 wape.
Najua nyie ni wazuri. Najua nyie ni wazuri. Najua mnaelewa. Mimi mwenyewe ndio kubwa, nilikuwa nikipita wananiita piskali. Na nilikuwa napita wanasema huyu dada, wanamkatalia hadi mama, mimi sio binti yake. Mimi labda ni binti tu, wanasema yule mama mama mkubwa wangu, si mama mama. Walikuwa wanasema huyo ndo mama yangu alionizaa. Lakini wakasema huyu hapa ni mdogo wake. Nikasema mamangu huyu hapo. Wengine walikuwa wanakataa, wanaulizana una binti mzuri hivi. Kwa hiyo nawaomba tumtumikie Mungu. Mungu anabadilisha na nang'aa na sasa hivi sina shida, lakini nikipita tu mtaani Mungu amenibadilisha kuanzia mavazi, anibadilisha Mungu tu. Amen. Tuachane na mambo.
Oh.
Wanaume wazuri wapo, wanaume wazuri wapo, ila ukimtumikia Mungu, tumuombe tu Mungu atatupa wame zetu wenyewe. Tusivamie ndoa za watu, tusivamie wame za watu, tumuombe Mungu tubadilike.
Kuwa mkweli.
Amina.
Unajua mtu yote ambaye anaficha tatizo lake, yani anaficha tatizo, hawezi kufunguliwa. Mtu anayesema tatizo lake linalomtesa wazi wazi, hata kufunguliwa anafunguliwa kirahisi zaidi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alipitia magumu, mabaya, lakini yote hayo ilikuwa ni kwa sababu ya kukata tamaa. Halo, alipitia magumu sana, na amekuwa wazi na mimi niwe wazi tu.
Amen. Amina.
Mpaka akadiriki kufanya hizo kazi za kujiuza. Si kwa sababu anapenda, alikuwa amevamiwa na hiyo nguvu.
Kweli.
Hata kwenda mlango wa kanisa alikuwa hawezi tena, kwa sababu tayari kashaingia kwenye maagano mengine huko. Yesu anabadilisha.
Amina.
Hakuna jambo Yesu analoshindwa. Kuna watu wengi tu, na mimi nawaangalia. Usifiche tabia yako, sema ukweli.
Amina.
Wanaume msio waongo, wanawake msio waongo, sema kinachokutesa.